Mbona unakimbia sana na nini?
Armando.
Vipi bwana?
Mimi niko lesi ndugu yangu. Unajua?
Una nini?
Hmm?
Upo lesi na nini?
Ukishakucha na nini lazima uzurure zurure ujue unafanyaje.
Sasa kuna jambo moja mimi nilikuwa natamani sana tulizungumze.
Nini? Mimi bwana Armando, kama haya mambo ya kusema sijui tunachangia, mimi nishatoa hela zangu kibao. Alafu mwisho wa siku wote mnatoa hela, uone hizo jezi zinakuja wala uone mipira. Sasa kusema watu tunaanza kugombana si wenyewe kwa wenyewe inakuwa sio kweli. Ndio maana unaniona mimi siku hizi sifanyagi mazoezi. Na pap hiki hapa kimeshakuja. Nimerelax kwa sababu haya mambo ya mpira mtaani hapa yanakuwa ya kikuda sasa.
Alafu sasa mimi siwezi kukuambia mambo ya kuchangisha bana. Kuchangisha nini?
Unataka kuniambia nini?
Kwanza mimi nataka nikwambie jambo la kifamilia. Jambo ambalo maana yake kubwa sisi kutoka tulipotoka kuangalia wapi tunaenda.
La kifamilia?
Jambo kubwa kabisa la kifamilia. Kwa hiyo ili kwanza natakiwa ulichukue kama gambani, kwa sababu mimi mpaka kuona bora nikwambie wewe ni vile baada ya kuona kuna ulazima wa kukwambia, sababu sisi ni jamaa.
Jambo lipi bwana Armando, mbona unakuwa unanitisha? Familia yangu nimemfanyaje tena?
Yani ipo hivi, kwa sababu mimi kama unavyonijua mwana wa Aushi, mimi ni senior bachelor.
Nakujua. Senior bachelor.
Naishi mwenyewe.
Naelewa sasa, ndio maana wewe upo mwenyewe. Ujue paka mtu anapoamua anasaidia vijana nini, wanakuwa timu na wafundisha mpira na nini na nini. Unaona vitu vingine hivyo watu hawafanyi. Au wewe ungekuwa una familia, sidhani kama ungekuwa unakuja ground daily au unakaa na vijana hivi unakuwa unatuelekeza, inakuwa sio kweli.
Sasa ndio maana unajua sometimes vile ninapokuja pale nyumbani pale nikimwangalia na bi mkubwa na jinsi alivyopoa, mama anajiheshimu yule, ana upendo na nini, mimi nafikiri nasema da, kwa nini nisiunganishe ujamaa wa mahusiano yoyote mimi na bi mkubwa, kwa sababu yeye katulia, inaonekana yale niliyopitia mimi kwenye nyanja yangu ya maisha na mahusiano ya mapenzi mpaka kuamua kuwa senior bachelor, basi inawezekana ikawa hata yeye pia ameyapitia. Kwa hiyo sasa nikakaa nikafikiria, nikasema jambo hili nisije nikalifanya kiuni, umeona bwana, angalau nilifanya likiwa kwenye statistic knowledge iliyoeleweka, umeona bwana. Ndio maana nikaona ili nikushirikishe mwanangu.
Armando, Armando, mbona kwa sikuelewi?
Unielewe.
Yaani wewe hapo unavyoongea unaongelea bi mkubwa, bi mkubwa gani? Mamangu mimi au bi mkubwa vipi?
Sasa ndio maana nikasema hivyo, na ndio maana nikaongea taratibu kabisa kwa utashi, kwa sababu sisi ili tudumishe udugu wetu na ili tuwe washikaji wa kudumu, basi manake ili bora tulifanya na mimi ndugu yako ambaye tunasikilizana, tunasaidiana, tunafanya chochote, ndoto zetu ni moja, tunasapotiana kwenye kila jambo.
Yaani ujue Armando, mimi nilivyokuwaga na kuheshimu, ujue mimi nilikuwa na kuheshimu kama mkubwa kabisa, ujue na kuchukulia mjomba na nini. Kwa hiyo kutoka kwenye heshima ya ujomba, wewe unataka kuja kuwa baba, si ndio?
Sasa kwanza hii yote anaonifanya mimi nikwambia hivyo ni kwa sababu tunaheshimiana. Na vile vile
Sasa mimi mbona sijawahi kukuvunjia heshima? Pale vijana wote wanakuwaga wanakaa sometime wanakutukana, mimi nishawahi kukutukana? Eh?
kwani hili lina ubaya kwa kiwango gani?
Sasa vitu unavyokuwa unaviongea mimi vinakuwa vinaingia akilini. Wewe unamzungumzia bi mkubwa wangu. Kwa hiyo bi mkubwa wangu yani
Asa ngoja, vile bi mkubwa anavokaa, unamuona anakaa peke yake mpweke na yule sio mzee, wewe unaonaje hali hiyo? Sasa nitokee mimi ambaye tunafahamiana na maisha yetu yanakuwa yanaendelea, na alitokee jitu tu huko za mwama limetoka toka huko lilipotoka lije kufanya balaa hilo, na pengine hilo balaa lifanye kiuni, bora kipi?
Armando bana, unazingua.
Mimi nakuuliza, ni mimi ambaye unanifahamu, unajua maisha yetu, unajua mahusiano yetu mimi na wewe, tunaishi kwa kuheshimiana, na wewe ni miongoni mwa vijana ambao wapo mbele yangu ni wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona hata hili kabla sijalifanya kule, usije ukashtuka kwa kama nimekukosea heshima, nikaamua nikushirikishe. Kukushirikisha maana yake usiwe na hofu unaponiona, umeona, usijisikie vibaya ufanyaje, yani wewe uwe tayari mtu ambaye umeelewa. Na hii nimekupa ni jambo la kiume.
Hiyo sio kweli bwana. Yaani wewe ndo yani wewe Armando wewe. Yaani kwani humu mtaani kuna mabi mkubwa wangapi? Eh? Wa kufanana na wewe mpaka uje umchague bi mkubwa wangu mimi, au ndo nataka kunikomesha sasa? Eh?
Kwanza uelewe dhamira yangu mimi sio kuokota. Dhamira yangu nataka nipate mtu ambaye Mna uwezo wa kufikiria maisha, mna uwezo kupanga maisha, mnaweza kuamua kufanya maisha. Unapoamua na mtu kufanya maisha, manake unafunga, unaunganisha furaha yako na furaha yake. Umeona, shida zenu mnaziunganisha ziwe zote, raha zenu ziwe za pamoja. Huwezi kufanya na mtu baki vitu hivyo. Na ndio maana unaona miaka yote mimi nimekaa tu kama bachelor, ili nakwambia wewe, nakuapia, nakwambia ili kwa moyo wangu mmoja, nalifanya ili kwa dhamira ya dhati na yenye maamuzi niliyoyapanga mwenyewe,
Sijategemea ni kama hii siku ingefikia. Yaani sijategemea kabisa.
ili wala usichukulie kwa maana kukosea heshima eti au labda dharau. Hapana, ningekuwa nataka dharau daraja lako, kama nilikuwa nataka kulishusha daraja lako, ningelishusha kwa ubaya, yaani ningefanya tu vibaya. Yaani hapa mimi namaanisha ndoa itakuwepo, umenielewa? Tutawapikia watu mchele, umenielewa? Ukoo wenu na ukoo wangu unakutana, umenielewa? Ndugu watakuwa pamoja, yaani linakuwa jambo la familia hii, cha kwangu cha kwako.
Kwa hiyo mimi nakuwa nakuhitaji yani.
Hasa kwenye kuniita utachagua, si washikaji. Ukiacha mambo yote, mradi tu usinite mama mdogo wala usinite mama mkubwa, usije ukaniita shangazi wala usije ukaniita dada. Hivyo ndo vyeo ambavyo mimi havitonifaa. Lakini kwa namna yote ile wanavyoitana wanaume, wewe mimi niite na mimi nitaitikia, kwa sababu yeye ninakwambia, nimekwambia mwenyewe kwa moyo mmoja. Kwa hiyo ukitaka kuniita anko baba freshi, oya balia nitaitika, mzazi nitaitika, umeona bwana, mshua jau sawa nitaitika. Yaani majina yoyote utakaoniita wewe mimi nitaitika, ili mradi usinitukane wala usinibadilishie jina lenye mfumo wa jinsia nyingine.
Sema tuondoe masiala. Wewe yani upo serious Armando na unachokiongea wewe unakuwa unaongea.
Nimekwambiaje ili jambo ukisadiki wewe tu, yaani ukisadiki wewe, nafanya kwa nadharia, sifanyi kwa heshima mbovu. Nimekwambia ukoo wetu na ukoo wenu, dhamira yangu uungane.
Yaani kweli kabisa bi mkubwa kabisa yani wewe. Wewe Armando. Armando umeleta dharau.
Sasa kwa ulikuwa unataka atoke dereva lori,
Hii ni dharau. So dereva lori bana. Wewe tunajuana miaka mingi rafiki yangu, nakuwa nakuheshimu kabisa kama mkubwa.
sasa
Mwanzo nilikuwa nakusalimia ukasema bwana mambo ya shikamoo shikamoo eka pembeni.
ndio
Umeona bwana, mimi ni kama kijana mwenzio. Umeona? Nakubali kabisa umekuwa teacher ground pale na nini. Alafu sasa eti leo hii unakuja kuleta mambo kama asisi. Uuni huo kweli Armando?
kwani kwa Mungu dhambi jambo hilo nikifanya? Yaani mimi nikija nikioa pale nyumbani, mfano nimefunga ndoa na bibi mkubwa, kwa Mungu dhambi?
So dhambi. So dhambi, yani mimi naanza mimi watu watanisikia.
Haya, kulizuia jambo ambalo sio dhambi kwa Mungu inakuwaje?
Sasa mimi watu wananionaje? Yaani kwani wewe Armando?
Achana na watu, waza Mungu anakuonaje. Watu achana nao. Watu ni fungu la sala. We waza kwa Mungu ndo mwenye mamlaka na sisi. Je, mimi nikija kumuoa bi mkubwa kuna shida?
Kwa zile ruti zile kwamba unataka kusema bi mkubwa naye kalizia, si ndio?
Kwa hiyo hapo mwisho wewe utautafuta uadui. Lipokee hili. Mimi nakupa leo na kesho, lipokee. Utakaloona linafaa utaniambia. Sawa. Oh, kuna mtu alikuwa anapiga sana simu.